Watu huwa wanachoka, watu wanachoka. Ukilazwa hospitali wiki ya kwanza watu watakuja na uji, wiki ya pili watajitahidi, mwezi na mwezi mwingine watu wanapotezea, wanaona kabisa mgonjwa huyu sio riziki pengine. Kwa hiyo unajua watu wana tabia ya kuchoka, watu wana tabia ya kukata tamaa, watu wana tabia ya kubadilika, watu ndivyo walivyo. Na anasema sina mtu wa kunitia birikani. Watu ndivyo walivyo. Watu huwa wanachoka, watu huwa wanachakaa, watu huwa wanaisha. Hata mimi nataka nikutie moyo, kuna watu wachache hapa ambao umepoteza tabasamu. Umepoteza tabasamu kwa sababu ya watu ambao ulikuwa nao, lakini ghafla hauna mtu. Yaani hawaji tena, hawakupigii simu, hawasiliani na wewe, hawana mpango hata wa kuongea na wewe. Watu. Kwanza nataka nikwambie tabia ya watu. Watu wanaenda mahali popote pakiwa pana haja. Lakini unajua nataka nitengeneze tabasamu lako. Maanake umeshanuna, unakwazikaga kila siku. Yaani mimi kweli, yaani nilivyomfanyia amenisahau. Ngoja nikwambie, watu hawakai mahali ambako hawana haja napo. Watu wanaendaga mahali ambako wana haja napo. Kwa mfano, watu wanaenda mochwari wakiwa wana haja ya kwenda kuchukua maiti yao. Wakishatoka mochwari hawarudi hapo mpaka afe mwingine. Are we together? Watu wanaenda chooni wakiwa wana haja. Baada ya hapo hawatakaa hapo chooni. Sasa wewe unaweza ukawa unakasirika, kumbe wewe choo. Alafu unataka watu waje wakae hapo. Never. Unaweza ukakasirika, kumbe wewe mochwari. Watu wanakuja hapo wakiwa wana sababu. Hata hapa kanisani, mimi ni mchungaji wa hili kanisa, watu wanakujaga hapa wakiwa wana haja. Na kipimo cha kujua kwamba huyu ametendewa muujiza, usipomuona ujue ndio ameshatendewa. Ukiona amerudi bado. Ni tabia ya watu. Watu wanaenda dukani kununua nguo wakiwa na haja ya nguo, hawakai kwenye hilo duka. Kwa hivyo wakati ukiwa kwenye power, alisema Kikwete, ukiwa kwenye position, kwa sababu watu wanakuhitaji, watahangaika na wewe kwenye position. Alisema Kikwete, alisema hata Makamba, mzee Makamba siku moja akasema, nilipokuwa mkuu wa mkoa watu wengi walikuwa wananipigia simu, wananitakia hali, lakini tangu nimeondoka kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hakuna mtu ananipigia simu. Wakuambie nini? Watu ndivyo walivyo. Kwa hiyo ukiona hawaji, washachukua chao mapema. Watu.